Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma inni as'aluka bifatihiyati al-fatih al-fath at-tam wa bikhatimiyati al-khatim husna al-khitam. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nur al-fahm waftah alayna bima'rifati al-ilm wa hassin akhlaqana bil-hilm birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tumesimama katika halqa iliyopita katika baiti ambayo kwamba ama ubaiti ambao kwamba mwenye manzuma alikuwa akieleza akisema, faya talib alilmi ash-sharifi nasihati ilayka taqabbalha bi'a'zami raghbati. Faya talib alilmi, ewe mwenye kutafuta elimu, asharifi ilikuwa tukufu, nasihati, nasaha yangu, ilaika, kwako wewe, taqabbalha, itakabali, ikubali, bi'a'zami raghbatin, kwa raghba ambayo kwamba iliyokuwa ya hali ya juu sana. Nasiha yake ni ipi? Ndiyo sasa leo tutazungumza nasaha zake tuweze kuzieleza ili na sisi tuweze kuzitakabali zile nasaha na kuzipokea kwa hamu na kwa raghba ya hali ya juu. Nasaha yake ya kwanza asema, wakun salikan nahja al-ula fi ta'allumin fahum fi tariqi lihtida khairu uswatin. Wakun salikan, na uwe ni mwenye kufuata nahja al-ula, mfumo wa wale ambao kwamba waliotangulia, fi taallumin, katika kujifunza, fahum, basi watu hao, fi tariqi lihtida, katika ndia ya uongofu, khairu uswatin, ndio kielezo ama kiigizo chema. Wahum sadatun, nao ni mabwana, ghurrul jibahi, ambao kwa mabapa yao ya uso ni meupe yenye kung'ara, aimmatun, maimamu, humatun lihadha dini, ndio wenye kuilinda hii dini, min kulli fitnatin, kutokamana na kila fitna. Wa min wajibi tilmidhi, na ilikuwa ni wajibu juu ya tilmidhi, na kati ya mambo ambayo kwamba ni wajibu juu ya mwanafunzi, an yaqtadi bihim, ni kuwafuata na kujiiga na wao, wayaqfu, na kufuata, ala atharihim, juu ya nyenendo zao, bil mawaddati, kwa mahaba. Asema wakun salika, huwe ni mwenye kufuata. Kwa nini? Kwa sababu hii dini yetu imeundwa kwa kufuatwa, yani bimaana msingi wa dini yetu ni itibaa, sio ibtidaa. Msingi wa dini yetu ni kufuata, sio kuzua. Ni kuangalia wale waliotutangulia, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ama Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa anajua mwanadamu jinsi alivyoumbwa, huwa anajibilian, yani kimaumbile anapenda kuiga. Mtoto akiwa ni mchanga humwona babake venye anavyofanya, humwanza kuanza kumuiga, kadhalika humwangalia mamake, huanza kuiga. Ndio mfumo wanadamu anavyoishi. Hata kibiashara, mtu akifungua duka fulani na mwenzake anaona anamuiga. Hata katika kunyoa, mtu akinyoa namna fulani mwenzake anaona anamuiga. Utaona kule kuiga ndio mfumo wa mwanadamu, ama ndio maumbile ya mwanadamu. Kwa kuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua ndo maumbile yale, katuwekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ndio kiigizo chetu, tumfuate, tumuige. Naye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama alivyofundisha masahaba zake na masahaba akafundisha tabiina, kukawa na mtiririko wa wanazuoni na mawali na wenye kufuata njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na njia ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu Mungu subhanahu wa ta'ala mtume wake wamewaweka, ama Allah amewaweka watu kama hawa katika dunia kama hii, kuwa wao ndio wenye kutuongoza, kuwa wao ndio wenye sisi kuwaiga kama picha ya karibu. Wataka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataka kujua hali aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wanazuoni ndio warithi wake, ndio wenye kurithi nyenendo zake, ndio wenye kurithi mfumo wake wa maisha, ndio wenye kurithi elimu yake. Kwa hivyo sisi ili tumuige Mtume ni tuangalie picha ya Mtume kwa wale wao, ndio kwetu sisi picha ya Mtume, kwa sababu wao ndio wanaomjua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume atuambia alulamau warathatul anbiya, wanazuoni ndio walorithi mitume. Allah subhanahu Mtume atuambia katika hadithi nyingine, ashabi kanujum, masahaba zangu ni kama mfano wa nyota, biayihim muqtadaitum ihtadaitum, kwa yoyote yule ambaye kama mtamwiga basi mtakuwa ni wenye kuongoka. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amueleza mtume wake katika Qur'ani tukufu viso vya wanazuoni, viso vya maanbiya waliotangulia, kisha akamwambia ulaika alladhina hadallahu fabihudahu muqtadi. Angalia, ni mtume huyu ambaye kwamba ni bora wa viumbe, ni bora hata kuliko wale mitume waliomtangulia. Lakini hii dini ni kufuata, hii dini ni kufuata nendo walotangulia katika dini kama hii, sio kuzua. Ndipo pale akaambiwa ulaika alladhina, wale hao ndio kupatia habari zao ewe Bwana Muhammad, ni wale ambao kwamba hada Allah, Mungu aliwaongoza, basi fabihudahum, kwa uongofu wao, iqtadi, fuata. Yani angalia, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake afuate uongofu wa mitume waliopita waliotangulia. Vipi sisi leo tusijiige na mtume katika kufuata ndia ya wale wanazuoni na mawalii na wema waliotangulia salaf salih katika kumfahamu mtume, katika kutabikisha taalim za mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndio maana yule sahibu al-jawhara Jawharatu التوحيد الإمام اللقاني أسمى فكل خير في اتباع من سلف وكل شر في ابتداع من خلف. Kila khairi iko katika kufuata wale waliotangulia, wema waliotangulia, na kila baya na kila shari ni katika kuzua kwa wale ambao kwamba walikuja baada yao. Kwa hivyo ndio maana tumetakiwa sana sisi kufuata, na hii dini ni ittiba, hii dini ni kufuata na kufanya ittiba. Akatuambia wala budda litilmidhi, na ni hamna budi kwa mwanafunzi min tarki, katika kuacha ma nahal ilahu batatan, kwa yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza katakata, khaifan, hali ya kwamba ni mwenye kuwa na hofu kila lahdha, kila sekunde, kila moment, kila wakati awe ni mwenye kufanyaje, kuwa na hofu. Maa limtithali, pamoja na kufuata na kuitika na kufanya imtithal na kufuata lilawamiri, maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, amilan, hali ya kwamba ni mwenye kufanya bima fi kitabillahi, katika yale ambayo kwamba yamo katika kitabu cha Mola subhanahu wa ta'ala, rabbi wa sunnati, na sunna ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndipo pale Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala amewaletea basi yatukueni, na yale ambayo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala amewakataza amewakatalia basi nanyi muwe ni wenye kukatazika. Na hii ndio mfahamu, ndio maana ya taqwa. Na mwanafunzi talibul ilm kama yeye hatopambika na sifa ya taqwa, basi ni nani kupambika na sifa kama hii ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amehusia wale ambao kwamba walipewa vitabu kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi ambao kwamba baada ya hao Allah subhanahu wa ta'ala asema walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah, na hakika tumewapatia wasia wale ambao kwamba waliopewa kitabu kabla yenu nyinyi na nyinyi, kwamba mfanye nini? Wasia wenyewe nini? Ni mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo masala kama haya, masala ya imtithal kwa mwanafunzi, masala ya taqwa ya mwanafunzi, kwamba kufuata mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuleta taqwa, kuwa ni mcha Mungu, ni masala muhimu sana. Siku hizi utapata mwanafunzi ni talibul ilm, talibul fiqh, anatafuta elimu ya sharia, lakini khalin an taqwa, amekuwa mpweke, yani hana chembe chembe za taqwa, yuko mbali na taqwa, mbali na ucha Mungu. Mkorofi mkubwa ni yeye, mfisadi mkubwa ni yeye, mwenye kutafuta madhambi ni yeye. Kwa hivyo haitakikani yule mwanafunzi ndio kiigizo cha wale wengine. Talibul ilmi ndio kiigizo cha kila aina ya awam ama kila aina ya bashara waliobakia katika ulimwengu huu. Kwa hivyo ili awe kiigizo chema ni awe taqi, wara', Mcha Mungu, mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nini ya maana ya taqwa? Al-Imam Ali atuambia karamallahu wajahu, al-khawfu min al-jalili wal-amalu bit-tanzili war-ridha bil-qalili wal-isti'dadu li-yawm ar-rahil. Taqwa ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, al-khawfu min al-jalil, kuwa na hofu kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala, wal-amalu bit-tanzil, kufanyia kazi kwa namna vile Qur'ani inavyotuamrisha, waridha bilqalil, na kuridhia kwa kile kichache ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia, walistidadu liyawm arrahil, na kujiandaa na siku ya kuondoka ambapo kwamba si mbali wetu, ama sote tutakuwa ni wenye kuondoka karibuni. Wenyewe wasema al-insanu ni mayitun yamshi ala al-ard, ni mwanadamu ni maiti ambaye kwamba yatembea juu ya ardhi, kwa sababu hajui atakufa lini. Al-Imam Ibn Kathir atupokelea asema kwamba Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu amemuuliza Sayyidina Ubay ibn Ka'b, akamuuliza nini taqwa? Sayyidina Ubay ibn Ka'b akamwambia, ama salakta tariqan dha shaukin, ewe Umar, haukufuata njia ambayo kwamba kuna miba, yani njia, je, hujapita njia ambayo kwamba ina miba? Akamwambia bala, ndio nishawahi kupita. Qala fama amilta, basi ulifanyaje? Manake hii ndio njia, hamna njia nyingine, na imejaa miba, imejaa miba, utafanyaje? Akamwambia ulifanyaje? Akamwambia shammartu wajtahadtu, sema nimefanya bidii na nikafanya ijtihadi katika kuepuka zile miba na kuweza zisinipate zisinidhuru. Akamwambia qala fadhalika taqwa, basi na taqwa nao ni hivyo hivyo. Ndio maana yule mshairi akasema maneno kama haya, Ibn al-Mu'taz akayatunga maneno kama haya kwa mashairi akasema, khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan inna aljibala min alhasa. Asema khalli dhunuba, wachana na madhambi, saghiraha wa kabiraha, madogo yake na makubwa yake, kwa sababu madhambi ni madogo, kuna madhambi madogo na kuna madhambi ya kabira makubwa, kabair, ambapo kwamba yametajwa katika hadithi. Asema dhaka tuqa, huko kuwata madhambi yale madogo na yale makubwa, huko ndo ucha Mungu. Wasna, na ufanye ujalie, ni kama mfano kamashin, kama mfano mwenye kutembea, fauqa ardhi shauki, katika ardhi iliyojaa na miba, yahdharu ma yara, anachunga kile anachokiona. Yani mwenye kutembea juu ya ardhi ambayo kwamba ina miba huchunga, sio miba peke yake, ardhi iliyokuwa na matope, iliyokuwa na maji ya mvua. Utamwona mtu akitembea, hata kama tembea na gari, utamwona hukwepa, hugeuka, akawa na hadhari asianguke, akawa na hadhari asichafuke, akawa na hadhari asipatwe na msiba, asipatwe na kila aina ya balaa. Kwa nini? Kwa sababu anahofia nafsi yake. Kadhalika tuqa, na ucha Mungu ni vile vile, wasna kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan, usidharau dhambi dogo. Innal jibala min alhasa, hakika jabali ni mkusanyiko wa majiwe madogo madogo. Maanake siku hizi tunapenda kusema ile dhambi dogo, saghira, haina neno, si haba, ni dogo, ukawa wewe utaendelea kufanya saghair. La, akwambia chunga, si kwamba umesikia kwamba kuna madhambi madogo na kuna madhambi makubwa ukasema basi haya madogo tuweza kuyafanya. La, la tahqiranna saghiratan, usidharau dhambi dogo. Kwa nini? Innal jibala min alhasa, hakika jabali ni mkusanyiko wa kokoto, ni mkusanyiko wa majiwe madogo madogo ambao kwamba yakikusanywa huwa ni jabali, na kadhalika madhambi madogo madogo yakikusanyika huwa ni makubwa. Ndio maana yule mmoja akatwambia usiangalie dhambi kwamba ni dogo, angalia ule unayemuasi ukubwa wake. Usiangalie udogo wa dhambi, angalia ukubwa unayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe na haya kumkabili Allah subhanahu wa ta'ala na uchafu uliojaa katika mwili wako na moyo wako. Asema wa hadha asasu, na huu ni msingi. Wa hadha asasun litaallumi ya fata wa aslun linaili kulli khairin wa bughyati. Huu ndio msingi wa kujifunza, wa kutafuta elimu, ya fata, ewe kijana. Wa aslun, na ndo asli ya kupata, linaili ya kupata, kulli khairin, kila khairi, wa bughyatin, na matlaba, na matakwa na matarajio, kila kile unachokitaka katika mambo ya khairi.
Na katika kusoma kwako na kujifundisha kwako, msingi wake ni ujipambe na sifa ya takwa, msingi wake uwe na khashia na uchaji Mungu. Yule mmoja katika wanazuoni aitwa Waki' asema kunna nasta'inu ala hifdhi alhadithi bil'amali bihi, tulikuwa tukijisaidia kwa kuhifadhi hadithi kwa kuitendea kazi, kwa sababu tukitendea kazi ile hadithi tuweza kuhifadhi rahisi. Wa kunna nasta'inu fi talabihi bisawm, na tulikuwa tujisaidia katika kuitafuta ile hadithi kwa somo, kwa kufanyaje? Kwa kufunga. Yani ibada, amal inayosuhubiana na ilm, ama ilm inayosuhubiwa na amal, ndio inayotuzunga sisi kama talabatul ilm tuweze kufika katika darajat zilokuwa ya hali ya juu. Yule mmoja katika wanazuoni asema, Sufyan ath-Thawri asema alilmu yahtifu bil amal, elimu huiita, huicall, huipigia simu amali. Alilmu yahtifu, ilmu huiita bil amal, ile amali huiita ile amali. Fa in ajaba, ile amali ikiitikia, fahiya fa khair, wa illa irtahal, wa illa ikiwa amali haijafuata elimu, haijaitikia mwito wa elimu, itaondoka ile elimu. Wahaka yani amekufanyisha mfano kwamba hii elimu ni kama mfano wa mwanadamu ampigia amal mwanadamu mwingine, akipokea khair wa baraka, hakupokea basi ataondoka, atakwenda zake. Wahakadha alilmu yahtifu bil amal fa in ajaba wa illa irtahal, elimu huiita amali, ikiitikia wa illa isipoitikia basi itaondoka, nitakuwa ni yenye kuondoka. Na hii ni sifa ambayo kwamba mwanafunzi atakajipambe nayo, kusuhubisha ilmu yake na amal, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia man amila bima alima awrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam, yule ambaye kwamba ataitendea kazi ile ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemfundisha, kile ambacho kwamba amejifunza, basi Mungu subhanahu wa ta'ala atamrithisha ama atampatia elimu ya yale ambayo kwamba hasoyajua. Utasikia kuna ilmu kasbi na kuna ilmu wahbi, ilmu ya kuchuma na ilmu ya tunu, ambayo kwamba Mungu subhanahu wa ta'ala humtunuku mja wake, Allah subhanahu wa ta'ala humtunuku mja wake anayemtaka. Ni mja gani yule? Yule ambaye kwamba atajipamba na sifa ya takwa na ucha Mungu, atafanyia kazi yale ambayo kwamba anayosoma ili aweze Allah subhanahu wa ta'ala kumrithisha elimu. Ndio pale yasemekana katika aya ya ayatud dain, mwisho akwambiaje? Wattaqullaha wa yuallimukumullah, na mcheni Mola subhanahu wa ta'ala, na Mola subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuwafunza. Kwa hivyo ukimcha Mola subhanahu wa ta'ala, naye Mola subhanahu wa ta'ala atakufanyaje? Atakufunza na atakupatia ilmu ambayo kwamba ni yenye kheri, yenye baraka, yenye manufaa. Asema wala shakka anna dhanba da'un wa dhulmatun yughatti sadahu alqalba an fahmi hikmatin. Asema hamna shaka ya kwamba dhambi ni ugonjwa na kiza. Wala shakka anna dhanba da'un, hamna shaka ya kwamba dhambi, yani kufanya madhambi ni maradhi, da'un ni maradhi, wa dhulmatun na ni kiza, yughatti sadahu, huivalisha ama huiziba ile uchafu wake, alqalba moyo, an fahmi hikmatin, kutokamana na kufahamu hikma. Yani kwa kufanya dhambi, ile dhambi ni kiza ambayo kwamba huivaa moyo, huiziba moyo kutokamana na kufahamu hikma. Huwa ile moyo haupati fahamu nzuri. Kwa sababu nini? Ile yale madhambi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia kwamba mja, innal abda idha adnaba dhanban nukitat fi qalbihi nuktatun sauda, yule mja akifanya dhambi basi Mola subhanahu wa ta'ala huweka katika moyo wake doti ambalo kwamba ni leusi, kitone keusi. Alafu fa in taba wa nazaa wastaghfara saqula qalbuhu, akitubu akaachana yale madhambi na akaleta istighfar, basi moyo wake hurudi kuwa msafi, kuwa mweupe. Wa in aada, akirudi, zadat, kile kitone huwa chazidi, chatapakaa. Ni kama mfano wa tone la mfano la uchafu wowote, ukitia maji itazidi kutapakaa na kuenea. Na kadhalika hili tone leusi.
Kila ukizidi kufanya dhambi lazidi kutapakana kuenea mpaka moyo wote uwani, hasema hatta ta'lu qalbahu, mpaka ile kiza na ule weusi iwe itakuwa juu ya moyo wake, itakuwa itavaa moyo wake utakuwa ni wenye kuziba moyo wake. Fadhalika ran, ile ndio ran ambayo kama Mola Subhanahu wa Ta'ala alladhi dhakara Allah fi al-Quran, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kwa hivyo hii dhambi, mtu kutenda dhambi ni kiza, bali ni ugonjwa na ni kiza ambao kwamba utakuwa katika moyo wa mja. Haiwezekani kupatikana kiza na nuru katika sehemu moja. Ndipo pale Alimamu Waki' alipoulizwa umefikaje daraja hizi, akasema nimepata kwa kuacha maasi. Aliulizwa al-Imam Waki' anna an-nasa kanu yahfadhuna takallufan wa yahfadhu huwa taban, watu walikuwa wakipata tabu wenzake katika kuhifadhi, tukana kitabu akirudia mara kadhaa mara kadhaa ndo pale hifadhi, lakini yeye kwa kishika kitabu kwa rahisi akawa huhifadhi. Akasema yule Ali ibn Khashram, asema raaitu Waki'an wa ma raaitu biyadihi kitaban qattu illa wa huwa yahfadh, nimemwona Waki' na sijamwona akibeba kitabu isipokuwa kwamba kile kitabu amekishahifadhi. Fasaltuhu an dawai alhifdhi, nikamuuliza dawa ya hifdhi ile alokuwa nayo. Faqala tarku almaasi ma jarrabtu mithlahu lilhifdh, kuacha maasi. Wataka kuhifadhi Qur'ani, wataka kuhifadhi vitabu, wataka kuhifadhi manzuma, wataka kuhifadhi matn yoyote, jipambe na tarkul maasi, tarku dhunub. Al-Imam Shafi'i yasemekana katika tarikh kwamba aliwahi kuona mguu wa msichana kwa mbali, akasahau mahfudhat zake zile ambazo kwamba amezihifadhi, akaenda kwa Imam Waki' akamshtakia, akamwambia, akamtungia mashairi, akasema Imam Shafi'i akasema shakautu ila Waki'in su'a hifdhi, nimeshtaki kwa Waki' ubaya wa hifdhi wangu, uovu wa hifdhi wangu, hifdhi yangu imekuwa mbaya. Faarshadani ila tarki almaasi, akanielekeza mimi katika kuacha maasi, akanionyesha njia kwamba wachana maasi. Limadha? Wa akhbarani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi, akaniambia kwamba elimu hii ni nuru na nuru ya Mungu subhanahu wa ta'ala haongozi alokuwa asi katika nuru ya Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kule kuacha madhambi na kujipamba na sifa ya kheri ndio matarajiwa na mambo kwamba yanayotakikana. Al-Imam Abu Hanifa pokewa asema idha ashkalat alayhi mas'alatun qala li ashabihi ma hadha illa dhanbun ahdathtu, yani akiwa asoma akaona masala yamemzidi, hakuweza kuyafahamu, apeleka hivi hayaji, apeleka hivi hayaji, akasema kutofahamu kwangu masala haya ni dhambi ambayo kwamba mimi niliitengeneza ama nilifanya. Akawa atatoka, wakana yastaghfiru wa rubbama qama wa salla, huenda akafanya istighfar ama akasimama akaswali kamwe, fatukshafu lahu almas'ala, akawa atapata yale uwazi wa yale masala na kufafanuliwa yale masala. Wa yaqulu rajautu anni tiba alayya, nataraji kwamba nime Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenitubia. Kwa nini? Kwa sababu nimepata kufunguliwa yale masala. Basi maneno kama haya yalimfikia Al-Fudail ibn Iyad, mmoja katika wanazuoni wa Malikia, akasema, akalia, fabaka bukaan shadidan thumma qala dhaka liqillati dhanbihi fa amma ghayruhu la yantabihu lihadha. Asema kule kutambua kwake mambo kama haya ni kwa sababu dhambi yake ni machache, lakini mwingine hawezi kutambua mambo kama hayo. Kwa hivyo dhunub kama hizi ni zenye kuharibu hifdhi ya mwanadamu, zenye kuharibu fahamu ya mwanadamu, zenye kuharibu fathi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba humpatia mwanadamu katika ilmu na fiqh katika dini. Al-Imam Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu atuambia, inni la ahsabu anna ar-rajula yansa al-ilma qad alimahu bidhanbi ya'maluhu. Mimi nadhania ama naitakidi ya kwamba mtu husahau elimu ambayo kwamba amejifunza kwa dhambi ambayo kwamba anayoitenda. Na hii ni wazi. Mambo kama hili kama haya, dhambi na elimu hayapatikani sehemu moja. Asema wa anna al-uluma an-nafi'ati dawauna, na kwamba hizi elimu zenye manufaa ndo dawa yetu, wa nurun, na ndo mwangaza, yuzilu raina qalbin wa qaswatin, yaondoa ule uweusi wa moyo, ule uchafu wa moyo, wa qaswatin, na usugu wake. Kwa hivyo umetenda dhambi, umefanya dhunub, umeleta madhambi, basi fatiliza na Na ilmu nafi' ambayo kwamba ndio dawa ya madhambi kama yale, na ndio nuru ambayo kwamba huondoa kiza kilokuwa katika moyo wa yule ambaye kwamba amefanya madhambi kama yale. Kwa hivyo anakuambia wa anna aluluma an-nafi'ati dawauna, kwamba hizi elimu ambazo kwamba zenye manufaa ndio dawa yetu, wa nurun, na ndio mwangaza ambao kwamba yuzilu raina qalbin wa qaswatin, yenye kuondoa uchafu wa moyo na usugu wake. Yule mmoja katika wanazuoni asema kwamba haya maasi yana sema sami'tu ba'd ahli al-ilm yaqulu al-ilmu nurun li sahibihi wa sahibun mu'nisun fi safar, elimu ni nuru kwa mwenye kuwa nayo na ndio rafiki mwenye kumliwaza yule ambaye kwamba yuko katika safari. Yule ambaye kwamba yuko katika safari, ile elimu huwa ni yenye kumliwaza. Kwa hivyo nuru ya elimu na kiza cha madhambi hayapatani katika moyo mmoja ama sehemu moja. Akaendelea kutueleza asema, wamajtamaa dhiddan, hayakuwa pamoja, hayakukusanyika mambo mawili ambayo kwamba ni opposite, ugonjwa na dawa, kiza na nuru. Wamajtamaa dhiddani fil qalbi, hayakukutana hayakukusanyika mambo mawili ambayo kwamba ni opposite katika moyo, maratan, hata mara moja. Fa in jaa hadha ghaba hadha bisur'atin, hili likija hili huondoka. Wataka kuhifadhi Qur'ani na wataka kuhifadhi mziki. Ukihifadhi Qur'ani mziki huondoka, ukihifadhi mziki Qur'ani huondoka. Hayapatani mambo mawili kama haya. Kadhalika wataka kuwa na ilmu nafi', madhambi achana nayo. Ukifanya madhambi ilmu nafi' huondoka. Asema mfano, akakupatia mfano, angalia fasaha alopewa shair kama huyu na alama kama huyu, asema kadhaka dhalamu llaili, ni mfano huo huo kiza cha usiku, yadhhabu huondoka, imbada sabahu, pindi usubuhi unapodhihiri ama asubuhi inapodhihiri, wa halla nuru mawdi'a dhulmati, na ile mwangaza huwa sehemu ya kile kiza. Yani nakwambia mfano wa ilmu nafi' na madhambi, mfano ya kuhifadhi Qur'ani na kuhifadhi mziki, mfano ya taqwa ya ilmu nafi' ya amal khair na amal su, ni mfano wa kiza cha usiku na asubuhi. Kile kiza huwapo pindi asubuhi haipo, lakini asubuhi ikianza kudhihiri kiza huondoka, na kadhalika asubuhi huondoka pindi kiza kinapotaka kuingia. Wahakadha kadhaka dhalamu llaili yadhhabu in bada sabahu wa halla an-nuru mawdi'a dhulmatin, na kadhalika kiza cha usiku huondoka pindi usubuhi unapoingia. Wa halla an-nuru, na nuru huwa sehemu ya kiza ilipo kuwa. Angalia ni mifano ya wanazuoni kama hawa. Al-Imam Al-Fudail ibn Iyad Al-Maliki asema, sahibu Shifa asema, inni la a'si Allah, mimi humuasi Mungu, fa'arifu dhalika fi khuluqi dabbati wa jariyati, hujua kwamba mimi nimemwasi Mungu kwa tabia ya mnyama wangu, kipando changu na kijakazi changu. Yani kile kipando changu kikiwa hakisikii cha sumbua na hakisi kitiifu, wanajua mimi hapa kuna makosa nimefanya, kuna maasi nimefanya. Yule kijakazi chake akiwa hasikii, hafanyi mambo vizuri, hutambua. Inni la a'rifu, inni la a'si Allah fa'arifu dhalika fi khuluqi dabbati wa jariyati. Na mwingine asema Sayyidina Ibrahim al-Khawas, huyu ni Sayyidina al-Khawas ni katika ulama wakubwa na auliya Allah wakubwa ambao kwamba wamezikwa katika mji wa Masr, na ni shekhe la al-Imam al-Sha'rani sahib kutub at-tasawuf, shekhe ambaye kwamba ni katika mauliya wa Allah subhanahu wa ta'ala wakubwa. Al-Imam Ali al-Khawas asema kharaja, amesema mmoja atoa kisa kama hicho, asema kharaja liinkari munkari, huyu imam ametoka ili kukataza munkar. Fanabahahu kalbun lahu famana'ahu ayamdi, akambwekea mbwa wake akamkataza kwenda. Yani yeye ametoka nyumbani aenda kufanya dawa kama vile tunavyodhani, aenda kufanya dawa, aenda kuondoa munkar, yule mbwa akambwekea, akimbwekea akawa anamkataza kwenda kuendelea na njia yake. Faada, akarudi al-imam, wa dakhala al-masjid, amerudi nyumbani akaingia msikitini, wasalla, akaswali, thumma kharaja, kisha akatoka. Fabasbasa al-kalbu lahu, yule mbwa akawa amini ampepesa amwelea radhi.
Famadha, akaenda al-Imam Ali al-Khawas kwamba mbwa yuko radhi antulia, wa ankara al-munkar, akakataza ule munkar, fazala al-munkar, ile munkar ikaondoka. Fasuila an tilka alhal, akaulizwa ni vipi mambo haya, asema kana indi munkarun famana'ani alkalb, mimi nilikuwa nimepambika na munkar, mimi nilikuwa na munkar uko na mimi, kuna madhambi nimeyatenda, lakini niliporudi nikatubu, basi ndo habari zile zikawa zimekwenda kwa mfano kama yule. Ndio maana yule mshahara akasema yamurru sahabu ala baldatin, kile kiwingu cha mvua hupita juu ya mji, bima'in ma'inin min almu'sirati, kwa maji ambayo kwamba ni matamu ambayo kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyashukisha. Yuridu nuzula, kile kiwingu chataka kutoa mvua, maji kutoka, fala yastati'u, kikawa hakiwezi. Kwa nini? Lima halla fiha min almunkarati, kwa yale ambayo kwamba yanatendwa katika madhambi yanayotendwa ndani ya kile kijiji, kama katika ule mji ambao kwamba mvua ilikuwa yafaa iteremka. Kwa hivyo aendelea shairi wetu asema katika manzuma yake, sayandamu man ya'si bi'amdin ilahahu, atajuta yule ambaye kwamba anamuasi kwa kusudi Mola wake. Idha al-ardu rujjat, pindi ardhi itatingishwa, wal hijaratu bussati, na mawe yatakuwa ni yenye kusetwa setwa. Wayati kaiban, atakuja hali ya kwamba ni mwenye huzuni, bakian, akiwa amelia. Fil qiyamati, siku ya kiyama, yakulu, akisema aya waili ya kuntu katurbatin, ole wangu lau ningelikuwa fadhali ningelikuwa kama mfano wa mchanga. Ndio ile aya asema yakulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, atasema kafiri, natamani ya lau ningelikuwa ni mchanga, singeadhibiwa, singesumbuliwa, singehesabiwa. Wayasrukhu, akawa anapiga kelele, bithuburi, kwa kujuta, huznan, kwa huzuni, wa hasratan, na kwa majuto, yunadi, akiita, fahali min ruju'in wa aubatin, je, huenda mimi nikawa na kurudi na kurejeshwa katika dunia kama ile? Ndo sirakhi ya yule kafir na yule ambaye kwamba ni asi, akisema la'alli arji'u rabbi irji'uni, ewe Mola nirejeshe mimi, la'alli a'malu salihan fima taraktu, huenda nikafanya jambo jema. Fahala min shufaa fayashfa'u lana au nuraddu fana'mala ghayra alladhi kunna. Hakuna kitu ambacho kwamba mja hutamani katika siku ya kiyama zaidi ya kutaka kurejeshwa, zaidi ya kutaka kurudi duniani ili atende. Basi na wewe ndugu yangu na mimi ndugu yangu, tuko katika dunia kama hii, tupatilize umri wetu katika kutenda ya kheri ambayo kwamba yenye kutufaa mbeleni. Wa hadha, na hali kama hiyo, idha lam ya'fu rabbi, ni pindi ikiwa Mola wangu ama Mola wetu hakumsamehe dhunubahu, madhambi yake, yani haya majuto na kulia yatakuwa pindi ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hakumsamehe mja kama yule madhambi yake, bifadlin, kwa fadla yake, wayasmahu, na akawa ni mwenye kufuta majanahu, yale aliyoyafanya, aliyoyakumba, aliyoyaktarif biminnatin, kwa fadla yake na minna yake, kwa neema yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani yale mayuto na zile adhabu na zile kupiga kelele na kuomboleza kote ikiwa yanakuwa yanapatikana ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hajamsamehe yule mja na kumfutia madhambi yake. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadla yake, kwa rehma yake, kwa minna yake, kwa neema yake, atue kwa rahma yake atuhurumie, atufutie madhambi yetu, atusilihishie hali zetu, atuongoze njia zetu, atujalie min almuttaqin alabrar, katika wale ambao kwamba wenye kuyasema ama kuyatenda yale ambao kwamba wanaoyasema na kuyatendea kazi yale ambao kwamba wanaoyajua, kwa sababu yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio Karim, ndio Jawad, ndio mtukufu wa daraja, ndio mkarimu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba kwa rehema yake na fadhila yake atusamehe madhambi yetu, atuongoze katika njia iliyo sawa. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, من الذين يستمعون فيعلمون، ويعلمون فيعملون، ويعملون فيخلصون، ويخلصون فيقبلون برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والعفو منكم.